Bismillahir Rahmanir Raheem. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 27 shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1441 biidhnillahi ta'ala, wala hawla lana wala quwwata illa bih. Tutaanza kusoma kitabu Aqidatu at-Tauhid لمعالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Na hiki kitabu tuliwahi huko nyuma kukisoma kipindi, nakumbuka mwanzo kusomesha kitabu hiki ikiwa sikukosea mwaka 2007 au 2006 katika musalla mahali fulani tuliwahi kusoma kitabu. Fawaid nyingi sana zipo ndani yake, kisha tukakisoma tena hapa msikitini katika wale wanafunzi waliokuwa mwanzo tuliwahi kusoma. Fikiri baadhi ya audio zipo zake ni haikukamilika. Kwa nikaonelea kuwa kwa kuwa wengi katika wanafunzi alhamdulillah sasa hivi wameelekea katika kutafuta ilmu, na pengine labda hiki kitabu hawajawahi kukipitia na faida nyingi zilizoko ndani yake, kuwa kuna haja ya kukirejelea tena. Na Muislamu hachoki wala hatosheleki kutokamana na kujikumbusha na kuisoma tauhid. Kwa hata tukikirejelea tena hivi, na hakika kuna mambo wale ambao washapitia wataona kama ni mageni, pamoja na kuwa mtu ashapitia kitabu. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نبدأ ومن الله نستمد العون بالمقدمة. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فهذا كتاب في علم التوحيد. الشيخ الفوزان asema hiki ni kitabu موضوع ambayo itazungumziwa hapa ndani ni katika ilmu ya tauhid. وقد راعيت فيه الاختصار مع سهولة العبارة، na nimechunga katika kukiandika kitabu hiki. Kitabu amekiandika mwenyewe kwa mkono wake, kwa kinyume na vitabu vingi tunavyosoma vya Sheikh Al-Fauzan, huwa ni darasa ametoa kisha vikaandikwa. Hiki ameandika, sema na nimechunga katika kuandika kitabu hiki, amechunga kufanya ikhtisar kwa kifupi, pamoja na usahali wa ibara zilizoko ndani yake, maana yale maneno yaliyotumika hapa ndani ya sahali. Na hivi ndivyo walivyo wanawavyuoni wa huu umma, jazahumullahu anna khairan. Wao hujaribu kwa kila njia Kumfanyia sahali mwanafunzi ilmu kwa kutumia ibara zenye kueleweka kwa haraka, pengine kwa kufanya ikhtisar, ili anayesoma awe ataipata ile faida kwa wepesi, kinyume na tulivyo baadhi ya tulab alilm. Tunaona kuwa kila tukiyafanya mambo yawe magumu zaidi ndio watu watatuogopa zaidi, kisha watu watasema mashaallah, kiumbe kimejaa kile na ilmu kweli kweli. La, wala sio lazima eti wewe uje na mambo mapya ndio uonekane umesoma, si muhimu hiyo. Sababu soma tauhid kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, aqida kusoma kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, utakuta yale mambo ni yale yale ya kariri, wakumbushwa hapo apata faida hii, hapo apata faida ile, na ndio ilmu inavyokwenda. Sasa wapo baadhi ya tulab alilm, na mimi nishawahi kukutana hao wengi katika hao. So kwani yale mazungumzo anayozungumza shekhe pale si ya kawaida tu, hata mimi pia nayajua. Kwa mazungumzo haya ikawa ni sababu ya yeye kukosa ilmu kubwa sana, ambao lau kama angefanya subra angeipata kwa yule mwalimu. Kwa hivyo ilmu si kuzungumza mambo ambayo wanafunzi hawayaelewi, la. Ilmu ni kuzungumza mambo ambayo anayesikiliza afahamu ili ayafanyie kazi. Na ilmu sio kuwa mtu kila siku aje na jipya ambalo wale wanaomsikiliza hawajawahi kusikiliza, la. Bali ilmu pia kuna mudhakara, watu kukumbushana na kujikumbusha yale ambayo tayari washayapitia. Kwa ufahamu huu ni muhimu sana, kwa usione kuwa kwa kuwa wewe ushakuwa ni mwalimu sasa watakikana uje na mambo ya ajabu ajabu ambayo watu hawajawahi kuyasikia maisha yao ili uonekane wazungumza ilmu. Sio malengo. Na nyinyi mtaona al-Allama al-Fawzan hafidhahullah na ilmu Allah aliyomfungulia na namna anavyotumia ibara sahali, na nyote mlifahamu hili, anavyozungumza kwa lugha nyepesi, kila anasikia yuelewa. Cha muhimu ni kuwa ile ilmu imefika, umeelewa, ifuate. Kisha akasema waqad iqtabastuhu min masadira kathiratin min kutubi a'immatina al-a'lam. Na hii au hizi ibara na hivi kitabu, maneno yaliyoko hapa nimeyatoa katika masadir mengi. Masadir ni vitabu ambavyo ndio amechukua yale aliyoweka katika kitabu chake hiki. Nasema amechukua katika vitabu vingi vya aimma, ulama wetu, maimamu wanaojulikana, wala siyama kutubu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa kutubu al-Allama Ibn al-Qayyim wa kutubu Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab وتلاميذه من أئمة هذه الدعوة المباركة. Haswa haswa katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah, kadhalika Muhammad Abdul Wahhab rahimahumullah jami'an, na wanafunzi wake katika maimamu wa hii da'wa mubaraka, da'wa salafia mubaraka. Wa mimma la shakka fihi أن علم العقيدة الإسلامية هو العلم الأساسي الذي تجدر العناية به تعلما وتعليما وعملا بموجبه. Ni jambo ambalo hakuna shaka ndani yake kuwa ilmu ya itikadi ya Kiislamu, al-aqida al-islamiyya, ndiyo ilmu ya msingi ambayo yatakikana inaya, Watu wajishughulishe sana kuisoma na kuifundisha ilmu hii na kutendea kazi, sababu ina mambo ya kuelekeza uyafanyie kazi, uyatendea kazi yale uliyosoma. Litakuna al-a'malu sahihatan maqbulatan 'inda Allah nafi'atan lil'amilin, ili amali ziwe sahihi zenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zitakazomnufaisha biidhnillahi ta'ala yule anayefanya amali hizo. Aqida ndiyo msingi wa kila amal anaoifanya Muislamu. Maana ikiwa tauhid itateteleka na kuwa na matatizo, basi pia amal anazozifanya Muislamu zitakuwa na matatizo. Sababu bila ya tauhid zile amal hazikubaliwi. Ili amal kukubaliwa ni lazima kuwe na msingi wa tauhid. Na ndio maana kuona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam kwa ijmaa ya wote biduni istithna, mitume wote jambo la kwanza kabisa waliloanza kuwalingania watu wao ni tauhid. Na hapa ndiyo tutasema yale tuliyosema kuwa yoyote ambaye hata kuwa ni mwenye kuanza katika ulinganizi wake na tauhid au kuipa kipaumbele tauhid, basi hiyo ni alama ya kwanza ya kukujulisha wewe kuwa huyu si mtu wa sunna, bal huwa mubtadi', ni mzushi. Kwa nini? Kwa sababu amekhalifu ijma' ya mitume, si ijma'ul ulama, ijma'ul anbiya. Sa mitume wote kitu cha kwanza kabisa walicholingania ni tauhid. Mtume sallama alilingania katika tauhid kuanzia mwanzo wa utume wake mpaka mwisho kabla ya kuondoka duniani, alingania katika tauhid. Na hili jambo ni muhimu sasa sana, hususan wa annana fi zamanin kathurat fihi at-tayarat al-munharifa, hususan katika hizi zama ambazo tuishi leo. Sisi tuko katika zama ambazo kuna mielekeo iliyopinda mingi sana, tayarat, tayaru al-ilhad, kuna ittijah na mwelekeo wa kufur na ilhad, wa tayaru at-tasawuf warahbana, na kuna mielekeo ya kisufi na uruhubani, utawa, wa tayaru al-quburiyati al-wathaniyya, na kuna mielekeo ya waabudu wa makaburi ambao wafanya ushirikina tena upya, wa tayaru al-bid'i al-mukhalifati lilhadi an-nabawi, na kuna mielekeo ya bid'a yanayokhalifu mwenendo na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluha tayaratun khatiratun وما لم يكن المسلم مسلحا بسلاح العقيدة الصحيحة المرتكزة على الكتاب والسنة وما عليه سلف الأمة فإنه حري أن تجرفه تلك التيارات المضلة. Mielekeo yote haya ni hatari sana, na ikiwa Muislamu hana silaha ya itikadi sahihi ambayo imeegemea Qur'an na Sunna na yale waliokuwa nayo wale wema waliotangulia katika huu umma as-salafu salih. Sijui kwa nini tukitaja hili jambo la tatu hili huwa kuna watu wengi wana hofu sana. Ikiingia as-salafu salih ala fahmi as-salafu salih, hapa kuna matatizo sana. Na ninahamu sana, kuna risala moja nzuri Allah akinipa umri nitakuja kuisomesha, itwa limadha yakhafuna min as-salafiyya. Kwa nini watu waiogopa salafia? Limadha yakhafuna min as-salafiyya. Mtakuja kujua ni kwa nini watu waiogopa as-salafiyya. Sasa ukija ukizungumza kwa hii Qur'ani na Sunna ifahamike kwa ufahamu wa salaf, Wale wema waliotangulia. Ukifika hapa tu ukitaja, mpaka kuna wengine waogopa tu ile lafdhi, si kwa eti yeye wapinga, sema ahlu sunna wal jamaa, as-salafiyun, austaje hiyo. Kwa nini? Kwani kuna tofauti gani baina ahlu sunnati wal jamaa na as-salafiyun? Ni hao hao tu. Kama vile zama za nyuma huko, nakumbuka ukisema ahlu sunnati wal jamaa watu walikuwa wakiogopa, hii mambo ya ahlu sunna hii wacheni. Kisha ilivyozoeleka pia tukasikia masufi wasema nahnu ahlu sunnati wal jamaa, eti pia jisufi lakini nasema yeye pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa, amjitu sufi akutupwa pipani, lakini yeye pia ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Na wale ambao wajiita ahlu sunnati wal jamaa sema wa haulai ahlu sunnati wal majaa, watu usingizi na ndaa. Na kweli mahizbi nafikiri ni ahlu sunnati wal majaa, lakini sasa al-ibratu bil haqa'iq, mazingatio ni kwa ukweli wa lile jambo. Sheikh Al-Fauzan asema kuna uwajibu wa mtu kubeba silaha ya nini? Silaha ya ilmu ya Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Usipobeba silaha hii yako ya ilmu, basi mara moja wewe kutekwa na mwelekeo wote katika hii mielekeo tuliyoitaja, na iko mingi, mara moja watekwa. Lakini ilmu ukiwa nayo, shubha yoyote inayokuja dhidi yako, wewe uko tayari kusimama na ile shubha haikutikisi. Kwa hiyo shubuhati ziko nyingi, mielekeo iko mingi. Leo kuna hatari katika mujtama ikiwa mtu hakubeba silaha ya ilmu, haswa katika hizi zama ambazo sisi twaishi. Fa innahu hariyun an tajrifahu tilka at-tayarat al-mudilla. Ikiwa mtu hana ilmu, huyu ni zaidi kubebwa na mwelekeo wowote katika hii mielekeo ya upotofu. وهذا مما يستدعي العناية التامة بتعليم العقيدة الصحيحة لأبناء المسلمين من مصادرها الأصيلة. Na haya ni katika yale yanayotuvutia sisi kuwa na inaya kikamilifu kuwafundisha watu itikadi sahihi, kuwafundisha watoto wa Kiislamu itikadi sahihi inayotokamana na masadir yale ambayo ni asili. Na alhamdulillah, ulama hadhihi da'wa utawakuta wafundisha vitabu vya aqida vile ambavyo ndio asli vya salafu salih, kuanzia kule nyuma kuja hivi, somesha vitabu. Jazahumullahu khairan. Hawakuacha kitabu katika kutubu salaf la aqida isipokuwa wametubainishia. Basi ni mtu mwenyewe tu akiwa hataki kusoma. Na hata hawa ambao wajiita kuwa wao ni katika watu wa sunna na wala hawako katika sunna, watuita sisi mahizbi, wasema lau kama watakuwa ni wakweli, wachukue vitabu vya aqida wasomeshane, kisha waone kama ikiwa kweli watafuata watakuwa na misimamo hii ambayo masalafi wanayo ama hawana. Ndio chukua some aqida. Sasa shida iliyoko ni kutoipa itikadi yake mtu kipaumbele. Pale ndio aje kuchanganyikiwa, hafahamu kwa nini mimi si katika watu wa sunna, na yeye hujiona ni mtu wa sunna, lakini akija akisoma ile misingi ya itikadi sahihi ajikuta kuwa kuna misingi fulani imekosekana kwake yeye, na hili haliwezi kufahamika isipokuwa kwa kusoma nini? Aqida. Ukisoma aqida utakuta kuna mambo mingi ambayo sasa, lakini hatari iliyoko ni kuwa wao wanachokiogopa ni kuwa watu hawapendi kusikia haya maneno yanayofungamana na itikadi na tauhid. Watu wengi hawapendi kusikia. Amezoea kuvaa hirizi, hataki aambiwe hii ni shirki. Amezoea kwenda kupiga bao, hataki kuambiwa hii ni shirki.
Na mwingine amezoea mambo ya maandamano na fujo na balaa, hataki kuambiwa kuwa haya mambo hayako katika dini. Na khawarij na ukhawariji wao hawataki kuambiwa kuwa hiki mnachokifanya hiki ni makosa, si jihadi. Na Rafidha upande wao hawataki kuambiwa kuwa kutukana masahaba haifai, wao ndio dini kwao. Kwa hivyo ukisimama kuanza kuisomesha aqida utapambana na watu wa aina yote hawa na wengine ambao tukuwataja, masufi, si nani, hawa wale, wote utapambana na wao. Sasa wewe wasimama hivi katikati, lakini kila anayekutizama katika tayarati hizi mudhilla ni adui yako, sababu waizungumza haki na kueleza watu haki. Lakini tusema kuwa kuna uwajibu wa kuwabainishia watu itikadi sahihi, na ikiwa watu hawatabainishiwa hii itikadi sahihi, hawatakuwa na ile silaha ambayo ni muhimu kwao kuwa nayo au ni lazima wao kuwa nayo ili kupambana na mielekeo hii ya upotofu. Kwa Sheikh Al-Fauzan hapa akaleta utangulizi mzuri kabisa wa kuonyesha umuhimu wa kusoma kitabu kama hiki. Albabu al-awwal madkhalun lidirasati al-aqida. Na hiki kitabu amekipanga vizuri sana kwa usahali kabisa. Wayatakawanu min al-fusul at-taliya, kuna fasl zinazofuata, fasl al-awwal, الثاني، الثالث. Ya kwanza kazungumzia maana al-aqida wa bayanu ahamiyatiha باعتبارها أساسا يقوم عليه بناء الدين. الفصل الثاني مصادر العقيدة الصحيحة، مصدر ambayo waweza kutoa hapo itikadi sahihi, wa manhaju salaf fi talaqiha, manhaj hapa fundisho. Naambia ndio watu waogopa wakisikia neno manhaju salaf, waogopa sana. Kuna watu ili neno hata hawataki kulizungumza, manhaju salaf, mfumo wale wema waliotangulia. Na kuna wengine wafanye istizatu, utasikia vijana leo manhaj manhaj, maana wala hawaelewi maana manhaj. Muulize uone kama elewi. Cha waogopesha vijana wakifahamu, Wataka vijana wabakie mazuka, wakaa kazi yao kufuata tu, kisha kesho kazi yao ukiimba wewe anashidi kwa mfano, wale watoto kazi yao kufanya acting, tamthilia, msipigane msipigane, afu onyesha wapigana, timu moja je iwaamua, msipigane jamaa, msipigane jamaa. Aya, huyo ashatiwa kwenye YouTube. Oh, mimi bwana maskini, vijana fanywa hivyo. Allahu musta'an. Ama wasikilizeni wazazi wenu, alafu mashallah ni khair, lakini kwa njia hii si sawa. Mbona mtoto yenda mshika mtu mzima hivi, alafu akishavutwa kwenye video, oh, fakhri kubwa, uniona, utabaki na uniona tu na mzuka. Huna lolote unalolijua katika dini yao, wewe utabaki uniona, mimi nilikuwa pale. Alafu upate lipi lilokusaidia katika dini yako? Na alhamdulillah leo vijana wameanza kuelewa, na wale walioelewa maskini wajuta kwa nini walipoteza umri wao na mahizbi yao. Hakuna ilmu utaipata. Na wewe nenda, mimi najua vijana ambao hudhuria darsa kama hivi, kisha wakakaa na mahizbi wakaambiwa wale bwana watu wabaya, wale hivi na hivi, wale hivi na hivi, basi akasikiliza naye akawacha kutafuta ilmu, akawacha kukaa kwenye halakati ilmia. Kisha baada ya miaka minne mitano mkuta mwenzake amehifadhi Qur'ani, amehifadhi 40 Nawawiyya, amehifadhi usul thalatha, amehifadhi hiki, amehifadhi kile, amehifadhi kama hadithi 500 600 kifuani, na yule nilikuwa naye yule, kisha mimi nikaenda kuekti. Endelee hivyo hivyo. Sio? Sasa kuna watu wataka vijana wabakie katika ujinga kama huu. Utaona wafanye istiza, ona vijana wa manhaj wale. Vijana wa manhaj, na wataendelea kwa hivyo vijana wa manhaj, manhaju salaf. Kuna wengine wakitaja manhaju salaf kama lile jini ulisomea ile aya ya kuchoma kweli, manhaju salaf, do yashtuka. Limadha yakhafuna min as-salafiyya? Kuna maslaha mingi yaharibika bwana ikiwa mtu atakuwa salafi. Aona labda kama mtu ametanguliza dunia Aona maslaha mingi ya kidunia yatampotea. Allahu musta'an. Najua mimi ya mazungumzo kuna wengine waumia kweli kweli. Kisema hivi, poleni bwana, ndio haki. Tufanyeje sasa, tunyamaze? Na mimi nazungumza taratibu jamaa, bila ukali, pole pole, ili uelewe hii ndio manhaju salaf. Lakini pia natuhumiwa mkali sana. Allahu musta'an. Al-inhirafu 'anil aqida wa subul tawqihi. Hapa kuna mambo makubwa sana, kule watu kupinda katika aqida, kisha kwa njia zipi ambazo tuweza kujilinda kutokamana na kupinda katika aqida. Hayo na mengine mengi tutakuwa tukiyasoma insha Allah taala katika njia yetu ya kusoma kitabu hiki, kitabu kitamu hiki insha Allah. Wacha tuanze huko mbele, utaona mengi insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.